Kutokea hapa Sinza Star, uwanja ambao wachezaji wengi wa ligi kuu wamemiminika kama unavyoona hapa, wachezaji kibao wakiwepo. Leo nataka nizungumze bwana na kipa mmoja kati ya kipa wakubwa kabisa wenye CV. Nimefurahi sana kumuona na almost miezi miwili kila nikija Sinza Star anafanya mazoezi na anawahi saa 9. Nimependa sana bidii yake ya mazoezi. Njoo mtaalamu bwana Peter Manyika JR Peter, au unaweza kusema Manyika JR. Yaani ukiweka Manyika tu ile unaiweka JR. Ukitumia Peter Manyika una JR unaiacha. Vipi mtaalamu?
Safi safi.
Kwema?
Alhamdulillah.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi nimefurahi pia.
Mimi nataka uniambie kwa sababu mimi nimebahatika kukuangalia katika level tangu mdogo mdogo ukizuka na sehemu nyingine sana tangu uko shule na kufahamu vizuri. Nidhamu hii ambayo uko nayo sasa hivi. Huu ni mwezi wa tatu au wa pili mfululizo, kila nikija saa 9 umewahi mazoezi kila siku ukosi.
Ndio.
Imetokana na nini?
Naamini mimi kwangu naamini ni msingi unaoandaliwa tangia chini kwenye msingi unaoandaliwa tangia chini wakati unaanza career yako ya mpira ndo msingi ambao utakuja kukusaidia mbele ambapo unaenda kumaliza career yako ya mpira. Na kwenye mpira kitu kikubwa ambacho tunasisitizwa ni discipline. Okay, ukiwa una discipline, sio discipline ya kumheshimu mtu hapana. Ukijiheshimu mwenyewe kwanza utaheshimu kila kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo naamini hiko ndo kimenisaidia mpaka sasa niko hivi ambavyo nipo ya.
Ndio. Watu wengi wanauliza bwana Manyika hatujamuona muda mrefu sana, Manyika yuko wapi? Nikasema bwana uzuri mwenyewe bwana nitakutana naye na ataweza kuwajibu Manyika yuko wapi. Inawezekana mtu anakukuta barabarani lakini anajua professionalism yako au career yako ni nini. Kwa hiyo wanaulizia kwa maana Manyika yuko wapi kwa maana ya kazi yako. Kuna tetesi japokuwa hapa nasikika labda bwana Manyika anaweza akatua Pamba, Manyika anaweza akatua JKT. Upo wapi kwa sasa na tetesi hizo ambazo tunazisikia ni sahihi kweli? Pamba, JKT wameleta ofa mezani?
Kwa sasa sina sehemu ambapo nilipo, ila last season nimecheza Mbuni Championship. Nilikuwa kule. So msimu huu nasubiria ofa yoyote ambayo itakuja. So kama hao hizo timu mbili ambazo umezitaja Pamba na JKT, naweza nikafanya nazo kazi, lakini kama pia wasimamizi wangu pia wakipata maneno kutoka kwao wanaweza wakaongea na lolote linaweza likatokea.
Ofa rasmi.
Ya, lolote linaweza likatokea.
Ndio.
Ya.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukuona. Hebu niambie kwa sasa hivi kipa gani ambaye anakuvutia watatu? Tuanze ukiacha hawa golikipa labda foreigner, watatu wa ndani na foreigner ambayo wewe unawakubali, unafikiri kweli kazi yao unaikubali, wanaifanya vizuri. Kwa maana wa ndani.
Magolikipa wa Tanzania yetu sisi.
Tanzania tu.
Msimu huu je, hawajacheza magolikipa wengi wa Tanzania.
So wanacheza hata timu ndogo Manyika.
Ya, sahihi.
Kwa kiwango chao, kwa namna ambavyo umewatizama. Alikuwa anacheza au alikuwa hachezi, maana yake wanaweza kawa wanacheza labda muda mchache lakini
Naweza nikamtaja kipa wa Pamba Yona.
Yona Amos.
Anaitwa Yona yule.
Yona Amos.
Yona ana performance nzuri of course, na kipa Mashujaa
Kipa Mashujaa.
Montali.
Montali.
Montali. Ya, Montali na ni shida ti makipa ujue wa Tanzania kwa wanaona sana ni shida, ni shida, ni shida, ni shida.
Sababu, eh?
Lakini pia hapo pia anaweza akakaa Khomeini kwa sababu kuna mechi nimeziona. Mimi sio mpenzi sana kuangalia ligi ya Tanzania kusema za ukweli, lakini nikipata nafasi naangalia. Ana performance nzuri, hela zipo, lakini performance yake uwanjani
Na mechi nyingi alicheza na clean sheet, nadhani alicheza ile ya kimataifa pia.
Yeah, huko walicheza vizuri sana, so performance yake iko sawa.
Ndio. Kama senior goalkeeper kuna utata utata kidogo kwa maana ya Djigui Diarra na Pinpin Musa Camara. Mimi nataka tu unipe utofauti kwa sababu tunajua wote wana ubora fulani ambao wameleta kitu hapa Tanzania.
Ndio.
Lakini nataka utofauti, upekee, nini huyu anacho huyu hana ambacho anamzidi mwenzake, au nani bora kwenye kitu fulani, nani ana ubora kwenye kitu fulani.
Tuanze kwa nani sasa?
Yoyote tu. Dambwala lako.
Tuanze na PinPin.
Tuanze na PinPin CAMARA.
PinPin CAMARA ni acrobatic goalkeeper.
Acrobatic Mama yangu.
goalkeeper. Nasema acrobatic goalkeeper ni goalkeeper, yani tuseme ushawahi kucheza karate?
Yani acrobatic ile kama unajua ile unaruka ruka hivi.
Yeah, yani yule ni acrobatic goalkeeper, yani ana unyumbulifu fulani hivi ambao anaweza akaufanya kwa dakika yoyote yani. Umenielewa sio?
Naona anakuwa ana dive sana ile.
Yani ile ndo style yake ya uchezaji. Yani vile yeye ndo ana enjoy, yani ndo uzuri wake. Na pia cross pia yuko sawa. Naona cross nyingi anacheza.
Kucheza cross.
Yuko sawa.
Kwa maana mipira hiyo unazungumzia kona.
Yani yuko sawa sana, yuko sawa, sio siri. Tukija kwa Diarra. Diarra is like a libero goalkeeper.
Yani maana yake ni kama namba 5 hivi.
Namba 5.
Sweeper yule.
Yeah, the sweeper. Yani yule ni sweeper, yani ubora wa Diarra anaweza akakuwa ubora wake Diarra mkubwa kwenye timu na faida yake kubwa. Ni goalkeeper ambaye anaweza akaanzisha mashambulizi wakati wote. Umenielewa si? Yaani muda wowote mabeki wa timu pinzani wanatakiwa wawe makini sana. Kwa sababu pasi inayotoka kwake inaweza ikawa assist kwa timu kwa striker wake. Yaani hiyo ndo tofauti yao kubwa sana. Hiyo Ya, yuko sawa, yani miguuni kwake pako sawa sana.
Yuko sharp.
Alafu Diarra anatumia sana akili kucheza kuliko mwili wake. Umeelewa?
Kwamba anajua hapa nifanye nini.
Hapa anatakiwa yani anaiba, ni mwizi. Unaelewa? Diarra huwezi kumkuta ana dive. Hapana, mchunguze sana kwenye mechi zake. Yani yeye kudive yeye ni mtu wa hapa akacheza hapa hapa akacheza hapa hapa akacheza. Yani ni mtu ambaye anatumia akili kuliko mwili wake. PinPin yeye ni acrobatic. Mtu acrobatic anatumia sana mwili wake. Umeelewa? Yani mwili wake anaamini kabisa mwili wangu nikiupeleka pale nafika.
Na hiyo kwa uchache, japo na mimi sio golikipa lakini nachombeza hapa hapo kwenye acrobatic. Huyu unaona anaweza kuwa na kuna muda akafanya mistake ambazo ni kutokana na ile, yani kuna muda unakuta unapata kama kipressure. Mfano kama alifanya ile mechi na Yanga ya kwanza, alidive kweli akaufuata mpira tu ukadunda chini.
Hiyo ndo hela ya acrobatic goalkeeper. Yani akishakuwa acrobatic akisharuka sasa umakini wa ule mpira sasa na uendea ule ndo hapo kidogo kuna kuwa kuna sio sana kwa sababu alishadive nyingi na akafanikiwa, lakini kuna errors tu itatokea yoyote kwa sababu tayari ushautumikisha mwili wako. Diarra yeye anachofanya anatumikisha akili yake, afu mwili ndo unafuata kwamba hapa nikifanya hivi hapa naweza nikafanya kitu sahihi. Yani sawa sawa na wewe unafikiria kufanya kitu afu unaangalia faida na hasara. Ndo Diarra anachokifanya kwamba akifanya hivi anaona hii ndio ina faida, lakini nikifanya hivi hapa hasara. Kwa hiyo anajaribu kufanya kwa akili yake inavyomtuma. Yeah. Ndo tofauti yao kubwa.
Bwana, tumepewa ufafanuzi wa kiufundi kabisa na Peter Manyika. Bila shaka umeeleweka, hata mimi mwenyewe binafsi nimeuelewa sana. Bwana Peter, tumalize bwana, kipa mwenzako Komen, naona amekualika kwenye jambo lake kubwa ambalo litafanyika pale Kibaha kwa ajili ya kurudisha katika jamii. Nyinyi ni watu ambao mmefanya kitu kwenye jamii na jamii iliwasapoti na yeye naye anaenda kurudisha pale Kibaha.
Kwanza kabisa nimpongeze sana kwa sababu sio kitu kidogo kujitolea kwa watu, unajua eh? Alafu kutoa siku zote ni moyo, sio utajiri yani. Si ndio? So anachokifanya ni kikubwa. Yeye anaweza kahisi kuona ni kidogo sana, lakini ni kikubwa sana. Pia ni kikubwa kwa wale ambao wanaenda kupewa ile faraja, kwa sababu muda mwingi mtu usipokuwa na watu wa karibu yako unajihisi kama umetengwa. Kwa hiyo wanavyowakimbilia vile, wale pia wanajihisi pia wana umuhimu kwa watu. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Umewasikia Peter?